Leo Yanga watakuwa na mchezo wa kirafiki ambao watacheza na Singida United katika uwanja wa Liti Stadium. Zamani tulikuwa tunaofahamu kama Namfua pale Singida, na mchezo huo ni kwa ajili ya kuendelea kuweza kujiandaa na michezo ya ligi kuu ambayo inaendelea. Na sasa niseme rasmi kwamba kile ambacho kocha Cedric Kaze alikuwa anakizungumza cha kuweza kubadili mfumo mzima wa uchezaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na Yanga kuweza kucheza mpira wa kuvutia, lakini pia kuweza kupachika mabao mengi zaidi. Nafikiri tayari kimeshaanza kuweza kutimia chini ya kocha Cedric Kaze ambaye watu wengi wanasema amefanya kazi kubwa sana katika safu ya ushambuliaji na sasa ameanza kuvuna kile alichokuwa akitamani muda wote. Hayo ni baadhi ya maneno ya wadau kwa jinsi ambavyo wanazungumza kuhusiana na Cedric Kaze, kwa jinsi ambavyo ameuwasha moto kwa hivi sasa ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Nayo taarifa kamili kuhusiana na yote ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe ili uweze kuendelea kupatiwa taarifa hizi au kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo wewe utakuwepo, basi jiunge tu kwa kusubscribe, rahisi sana, na ukishafanya hivyo mara moja, uzuri ni kwamba hurudii tena, na baada ya hapo unakuwa unapata uhondo wa taarifa hizi kila ambapo tutakuwa tumeweza kuzichapisha au kila ambapo nitazichapisha taarifa hizi. Na ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako pia, kwa pamoja wote muweze kufahamu ni yapi bwana yanaendelea huku duniani. Ndugu ni kufaana bana, sio kufanana peke yake. Kwa hiyo unapokuwa na rafiki yako pia mwambie Voice Kitaa TV ni sehemu sahihi kabisa ya kuweza kupata taarifa hizi za kimichezo. Lakini pia tufuate kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva na unaiunganisha tu, halafu hapo itakuwa ni mpango na utaweza kupatana na mimi hapo na kuweza kubadilishana mawazo na maisha yakaendelea kwa uzuri zaidi. Sasa kocha wa Yanga, namzungumzia Cedric Kaze, ameendelea kuweza kupokea pongezi kutoka kwa wadau mbalimbali, hasa wa penzi wa mpira wa miguu kwa maana ya soka. Na Cedric Kaze amefanya kazi kubwa katika safu ya ushambuliaji na sasa ameanza kuvuna kile ambacho alikuwa akikitamani muda wote, naweza kusema hivyo. Ndio kile ambacho alikuwa akikizungumza mwanzo. Kwanza aliweka wazi kwamba anataka timu icheze mpira wa kuvutia, lakini sio kuvutia peke yake. Alisema kwamba timu anataka iweze kufunga mabao mengi zaidi. Na ukitazama Yanga kwenye michezo ambayo imepita, michezo mingi ya ligi kuu kwa msimu huu, walikuwa wakipata ushindi mwembamba, kwani kwa mara ya mwisho waliweza kuifunga Coastal Union kabla ya kuweza kuipiga tano Mwadui, ama kabla ya kuweza kumpiga tano bila Mwadui Football Club. Licha ya ushindi huo, swala la kutumia nafasi kwa washambuliaji wake ndio ambao ilikuwa ni wimbo mkubwa au ndio wimbo ambao alikuwa akiuimba kila wakati kwamba wachezaji wake wanatengeneza nafasi nyingi, lakini wameshindwa kuweza kuzitumia, jambo ambalo lilikuwa likiwaumiza vichwa zaidi kocha huyo, ama lilikuwa likimuumiza zaidi yeye kocha, na kuweza kutafuta suluhisho la jinsi gani ambavyo anaweza kuweza kuirejesha safu hiyo. Na mchezo wa Mwadui sasa ambao ulipigwa mkoani Shinyanga kwenye uwanja wa Kambarage ndio ulikuwa na majibu tosha kwamba kocha huyo anaweza kubadili aina ya uchezaji na baadhi ya wachezaji wake wakaweza kuweza kubadilika na kuwa watu wa tofauti. Miongoni mwao lazima umtaje Yacouba Songne ambaye ameanza kuonekana kuna mabadiliko anayafanya katika nafasi ambayo anapangwa au kila ambapo kocha Cedric Kaze anamtumia. Na ukifuatilia amemtumia Yacouba Songne karibia michezo minne sasa mfululizo, amekuwa katika sehemu ya kikosi. Na Yacouba ambaye ni mshambuliaji, baada ya michezo miwili alikuwa ni mmoja kati ya wageni walioonekana kutokuwa na muda mrefu Jangwani kwa jinsi ambavyo alikuwa akizungumziwa, yani maisha yake hayakuwa na muda mrefu sana, na pengine angeweza kuonyeshwa mlango wa kuweza kutokea. Ameanza kufanya vizuri na kuwafurahisha mabosi wa Jangwani na kumfanya yeye sasa kuendelea kuwepo katika hesabu za kubakia katika kikosi hicho cha Yanga. Na Yacouba Songne alifunga ama alikuwa hajafunga kwa kitambo kirefu zaidi, na mchezo wa mwisho alifunga ulikuwa ni dhidi yao na Coastal Union, kabla ya kuweza kuonyesha vitu vingine ama kabla ya kuweza kuonyesha mambo yake ambayo sasa hivi tunaona ana yafanya. Lakini pia inatajwa uwezo mkubwa ambao ameuonyesha katika mchezo wa juzi pale mkoani Shinyanga dhidi ya Mwadui, wanamfanya kocha Cedric Kaze kuanza kuendelea kumwamini zaidi Yacouba Songne na kujua nini anachotakiwa kuweza kukifanya katika michezo ijayo ambayo Yanga wataicheza, na azungumzia michezo ya ligi kuu. Na maamuzi ambayo kocha Cedric Kaze ameamua kuweza kuyachukua, naweza kusema kwamba ni maamuzi magumu, lakini pia maamuzi haya yanaweza kuwa ni maamuzi ya kiume kuamua kuweza kumtumia Deus Kaseke pamoja na Yacouba Songne wote kwa pamoja, huku Kaseke akiwa anacheza nyuma ya Michael Sarpong katika ushambuliaji, jambo ambalo nafikiri ameanza kuweza kuona faida ya kuweza kucheza hivyo ama kuweza kuingia na mfumo huo wa kuweza kuwachezesha wote wa wili. Amenukuliwa anasema hivi: nadhani nimetokea kwa kuelewana zaidi na Yacouba kutokana na uchezaji wetu. Kwa sasa najua ikiwa na mpira natakiwa nikae wapi. Ndiyo kauli ya Deus Kaseke yeye ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa, huku Kaze akisisitiza kwamba anaamini kuwa wachezaji kucheza pembeni kwa Yacouba kunaweza kuisaidia zaidi Yanga na uwezo wa kuweza kushambulia na kushuka kwa ajili ya kuweza pia kuisaidia timu. Yani pale timu ambapo inakuwa imezidiwa, mtu kama Yacouba Songne anaweza kuweza kushuka na kuweza kujivisha majukumu mengine. Kwa kifupi ni kwamba ameanza kukubali kile ambacho Yacouba anakifanya. Na mnukuu Cedric Kaze anasema hivi: moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yakiniumiza kichwa ni katika safu ya ushambuliaji ambayo kwa hivi sasa naona tayari imeanza kuweza kuimarika. Ndivyo ambavyo ameweka wazi Cedric Kaze Kazelona, na hivi sasa kazi imeanza kama ambavyo tunaona watu wanaendelea kuweza kutupia, lakini pia watu wanaendelea kuweza kukimbiza kwenye ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara kwa hivi sasa, na Yanga ndio vinara na wanaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu. Big up sana kwa Nedamson Minja, lakini anasema kwamba wanajangwani ni vigumu sana tukimsahau Makambo. Haya, kuna taarifa pia kuhusiana na Makambo utazifahamu hapa, lakini pia Tito Machite anasema kwamba Makambo wa kwanza. Hawa Duke anasema kwamba ni sawa, sawa kabisa. Haya, asante. Lakini pia big up sana kwa Saif Hamis kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali, bila kumsahau Zaruna Mwanajimba na wengine wengi zaidi ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo.
Wape salamu.